Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea mapishi ya mikate hii mizuri na milaini ambayo inaitwa pretzel. Nataanza kutayarisha hamira. Hapo nimetumia kikombe kimoja cha mchanganyiko wa maziwa na maji, lakini unaweza kutumia maziwa pekee au maji pekee, na hamira vijiko 2 na robo vidogo vya chai, yani gram 7 pakti moja, na kijiko kimoja cha kulia cha sukari. Tachanganya vizuri, taweka pembeni kiasi kwa muda wa dakika 5 mpaka 10. Baada hapo nimeweka chumvi ya aina ya kosher nusu kijiko na siagi iliyoyayushwa vijiko 3 vikubwa, lakini unaweza kutumia mafuta ya alizeti. Na kwa vile nilikuwa nataka kufanya pretzels za aina mbili za sukari na chumvi, sikutia chumvi nyingi, lakini kama utafanya za chumvi pekee basi ni muhimu kuongeza chumvi kidogo zaidi yani. Na pia nilichunga unga vikombe 3.5 vya unga wa ngano, na nilitumia vikombe 3.25 pekee. Kwa hivyo unaweza ukatumia vote au chini ya hivyo. Na taanza kukanda unga wetu kwa kuchanganya. Nimeanza na vikombe 2, lakini sio lazima, unaweza kuanza na kipimo chochote. Na unga huu wa pretzel ni kama unga wa mkate, kwa hivyo unakuwa ni muhimu usiwe unanata nata, lakini pia uwe mlaini. Na kwa pishi hili mimi mara nyingi huwa napenda kukanda kwa mkono, kwa vile nakuwa napata kushika unga na nikaufahamu vipi ulaini wake. Kwa hivyo hapo nitaendelea kukanda kwenye meza, lakini unaweza kutumia sinia pia. Na kama unavyoona hapo unga unanata, kwa hivyo nimeongeza unga zaidi ili unga wangu uwe umeshikana vizuri, usinate, lakini pia mlaini. Na utakanda unga huu kiasi dakika 10 hivi, kwa sababu tunataka tupate gluten ili mkate wetu uwe unavutika. Kwa hivyo hapo unga tayari, kama mnavyoona mikono yangu misafi na hainati, na tutaweka umuke, na unga huu muhimu umuke polepole. Kwa hivyo kiasi masaa 2 au 4 au hata usiku kucha. Kwa hivyo unaweza ukaweka ndani ya friji ukauacha ukaumuka polepole. Mimi nimeumua kwa masaa 2 tu. Utafunika vizuri usipate aina yote ya hewa. Na unga ukishakuwa tayari, tutateleka sufuria la maji ya moto. Unaweza kutumia sufuria lolote, sio pan kama hivyo. Na sasa hivi niko tayari kuanza kusukuma pretzel zangu, na unaweza kufanya kiasi 8 au 10 kwa size utakayopenda wewe. Mimi kwa vile nilikuwa nataka iwe ya chakula cha asubuhi, nimefanya kubwa kubwa, nimefanya 6. Na kwa wale wanaoweza kutumia kinywaji cha bia, unaweza kuzichemsha kwenye bia, sio lazima maji, ili kupata ladha asili ya hizi pretzels. Sasa hivi tutaanza kusokota. Unaweza kufanya size ya huu unga kiasi inches 18, 20, 24, utakavyopenda mwenyewe. Utaweka hivi kama umbo la shape ya U, alafu utasokota mara moja ya kwanza, mara ya pili, alafu hizo ncha utazigandisha hapo chini. Simple kabisa. Hapo kwenye maji yetu ya moto nimeweka bicarbonate of soda robo kikombe, yani baking soda. Utaacha ichemke kiasi dakika, alafu utapunguza moto. Sasa hivi tuko tayari kuzipoach, yani sio kuzichemsha hasa hizi pretzel. Na step hii ni kuzifanya pretzel zipate ile rangi yake inayong'ara inavyotakiwa, na pia kuzifanya ziwe zinavutika wakati wa kula, na pia zinazifanya zisiwe zinaumuka kupanda sana wakati wa kuoka. Na hizo nimeziweka hapo kwa sekunde 30 tu, sio zaidi, kwa sababu ukiziweka zaidi zitakuwa na ladha ya baking soda. Tutatoa maji yote, alafu tutaziweka kwenye sinia huko. Sasa hivi tuko tayari kuweka yai. Nimetumia kiini pekee na maji kijiko kimoja cha kulia, alafu tutazipaka. Na mimi utaweka chumvi juu, mimi nimeweka 3 tu, lakini unaweza kuweka ufuta, na pia unaweza kuweka chia seeds. Na hakikisha kama oven iko tayari, moto wa 400 Fahrenheit, yani 200 Celsius, na utaoka kiasi dakika 15 mpaka 18. Sasa hivi tunaweka chumvi ya mawe, sio chumvi ya unga. Sasa hivi pretzels zetu ziko tayari kama mnavyoziona, na wakati bado zimoto, kama utaweka sukari basi utazitia siagi wakati bado zimoto, utazipaka siagi iliyoyayushwa.
Alafu mimi nimeweka hapo sukari na mdalasini ambayo sio lazima kama utapenda, lakini nimefanya 3 za chumvi na 3 za sukari na mdalasini. Na sasa hivi mtaangalia pretzel zetu zilivyo tayari, nzuri na ni nzuri zikiliwa bado zimoto, ndani laini na nje zinakuwa ngumu ngumu na zinavutika. Na kama kawaida mtakuta viungo na vipimo vote kwenye ukurasa wa description box na ukurasa huu wa mwisho. Asanteni sana kwa kuwa nami na natarajia kuwaona tena kwenye mapishi mbalimbali siku za mbele. Asanteni.